Karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania, dakika chache kuelekea kick-off mechi kati ya Tanzania, timu yetu ya taifa, Taifa Stars dhidi ya DR Congo. Sasa kuangazia mechi hiyo tunaye mchambuzi wetu online kutokea pale jijini Dodoma. Mnenge, karibu sana. Habari ya Dodoma?
Nashukuru Mungu salama. Tunavuta muda na kuomba dua ili mambo yaende vizuri, timu yetu iweze kupata ushindi wa kwanza na pengine kuqualify kuingia hatua ya 16 bora.
Kwa namna unavyoona hamasa ya timu na mechi zilizopita na historia yenyewe ya timu zote mbili, Tanzania na Congo, ipi nafasi ya timu yetu ya taifa sasa?
Kikweli itakuwa ni mechi ngumu, na ukiangalia kihistoria bado wenzetu Kongo wako juu kuliko sisi kwa sababu walisha kuchukua ubingwa huu na wamekuwa ni nchi ambayo inapatikana kwenye mashindano haya mara kwa mara na ina wachezaji wakubwa wengi ambao wako barani Ulaya tofauti na sisi. Kikweli ukiangalia mechi ya leo jinsi ilivyo ni kwamba lazima jitihada za wachezaji na kama kupunguza makosa kwa asilimia kubwa sana ili pengine tuweze kupata ushindi. Na kumbuka leo hii timu ya taifa inakwenda kucheza mechi ya 9 ya mechi za AFCON zile za mashindano, kwa maana kwamba kipindi kinatenga walicheza mechi tatu, hatukupata ushindi, tuliambulia draw moja. Mechi ambazo zilikuja tukacheza Misri kule tulifungwa mechi zote tatu. Leo hii tunakuja kucheza mechi ya
Mnenge, weka vizuri receiver yako. Weka vizuri, unaona msikilizaji aweze kusikia vizuri na mtazamaji akutazame kwa uzuri. Naona unapotea kidogo, kuna makelele kidogo hapo ya. Uko sawa na mtazamaji wetu, msikilizaji aweze kukupata kwa uzuri. Hello Mnenge.
Naam, nakusikia.
Yes, endelea.
Leo tunaenda kucheza mechi ya 9 ya mashindano ya AFCON, na kumbuka kwamba tumecheza mechi 8 ambazo huko nyuma wa kipindi cha kinatenga tulicheza mechi 3 tukaambulia pointi 1. Tumekuja mashindano yaliocheza Misri kule hatukupata pointi hata moja. Tumekuja katika mashindano haya hapa tuna pointi 1 na tuna mechi ya mwisho ambayo inaweza kuwa ikatuonyesha dira na pengine inaweza kuwa mechi yetu ya kwanza kupata ushindi na kuingia hatua ya 16 bora. Kikweli ni mechi ngumu ukiangalia kutokana na ubora wa Kongo na wachezaji wengi wenye ubora tofauti na sisi, lakini kwenye mashindano haya tumeona mambo mengi yanabadilika. Tumeona leo hii unazungumzia nchi kama Ivory Coast inaomba dua kupitia mlango wa best loser. Unaangalia Ghana pengine sasa hivi wameshafika Accra, unaangalia Algeria, moja ya timu ambayo ilikuwa mashindano yaliyofanyika kule Misri walikuwa ni mabingwa, leo hii wako tayari nyumbani. Kwa hiyo unaona ni mashindano ambayo yamekuwa akitoa surprise za kutosha. Kwa hiyo ukiangalia Stars kwa mlengo huo una nafasi ya kwenda kutoa ushindani na pengine kupata ushindi.
Mtazamo wako ni upi? Naona mataifa makubwa kama unavyosema kisoka barani Afrika yameaga na tafrani zinatokea baina yao na waandishi wa habari, baina yao na mashabiki, watu wanang'oa viti, hata waandaaji wenyewe. Ni surprise gani unafikiri inaweza ikatukumba barani Afrika kwenye soka?
Kwa mashindano ya msimu huu yamekuwa na surprise pengine kuliko mashindano ya kipindi vingi sana. Unaona leo hii nchi kama Cape Verde inafuzu, unaona nchi kama vile Angola wanaenda jana wanamfunga Burkina Faso, wako hatua sasa hivi ya 16 bora. Kadhalika unaangalia Ghana ametolewa leo hii, unaona. Kwa hiyo nadhani mashindano ambayo yametoa surprise za kutosha, lakini angalizo kwa mechi ya leo, nadhani ukiangalia Kongomani watakuwa wameshapata darasa la kutosha, kwa maana kwamba wataingia tofauti na nchi zingine ambazo ziliingia, kwa maana kwamba walichukulia timu zingine kama ni ndogo zaidi kuliko wao. Kwa hiyo nadhani hii elimu ambayo imepatikana kwa mechi hizi mbili tatu inaweza ikachangia ugumu wa mechi yetu, na kwa upande wetu sisi inawezekana ikawa darasa ambalo tumelipata kwa mechi mbili tatu ambazo tumeziona, inawezekana tukapata pa kuanzia. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo iko 50-50. Tofauti ni kwamba Kongo wenzetu wanahitaji matokeo, kwa maana hata draw inaweza ikawaweka kwenye nafasi ya kupata best loser, tofauti na sisi ambao tunahitaji kushinda. Yani hakuna option. Option ya kwanza ni kushinda, ya pili kushinda na ya tatu kushinda. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo imekaa kimkakati zaidi, na ukiangalia mechi hii hapa hatuhitaji kuingilia, kwa maana kwa kuwa sisi tunahitaji kushinda, hatuhitaji kuingilia pasipokuwa na nidhamu kwa wenzetu, kwa sababu ukiangalia Kongomani ni wakubwa kuliko sisi, hiyo halipingiki. Kwa hiyo ni mechi ambayo inahitaji kuingia kwa tahadhari kubwa sana. Kongo ni nchi ambayo ina vipaji kikubwa, ukiangalia ni wana wachezaji ambao tunashare nao ligi. Unaona wakina Mayele juzi wameondoka wameenda Misri, wakina Inonga Baka, ni nchi ambayo tumekuwa tukicheza nao mechi za karibuni hivi, tulipata bahati ya kutoka sare kule kwao, wakaja wakatufunga Dar es Salaam. Kwa hiyo unaiona mechi ambayo imekaa kimtego sana, sio mechi rahisi.
Inakuwaje kwamba kuna wachezaji ambao kimfano wanacheza Tanzania au wanapokutana na timu ya taifa Wanacheza kwa nguvu sana, na ukiangalia mechi kama ya Zambia na Taifa Stars, Chama na Musonda ndio walikuja kubadilisha yani hali ya mchezo na kujiamini kwa Zambia. Nini siri ya wachezaji hawa wakubwa kucheza Tanzania na impact yao tunapokutana kimataifa?
Ukiangalia wakati mwingine huwa mara nyingi sana inakuwa na faida kwa sababu ukiangalia mtu kama Inonga Baka anajua aina ya wachezaji wa asilimia kubwa sana.
Kwa kifupi sana Mnenge.
Ndio maana ukiangalia mechi ya Zambia, Clatous Chama na mwenzie Musonda walivyoingia walibadilisha aina ya mechi, na ukiangalia leo tunaenda pengine tunaweza tukaanzishiwa Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa kwenye Avic Town kule akicheza muda mwingi sana na kina Dickson Job, aidha awe Mwamnyeto au Baka. Kwa ni mtu ambaye anawafahamu vizuri, pengine na wao wanamfahamu. Kwa hiyo inawezekana tukawa ni nafasi kubwa sana kwa wao kupata nafasi ya kuweza kutupa wakati mgumu sisi, kwa sababu ni watu ambao wanatufahamu kwa asilimia kubwa, tofauti na sisi ambao tunawafahamu kwa watu wengi ambao hatuchezi nao ambao wako barani Ulaya.
Captain Samatta alisema kwamba kulikuwa na simanzi sana baada ya kupoteza mechi dhidi ya Zambia kwa timu ya taifa, na wamepata muda mwingi sana kurejeshana katika imani ya kwamba wanaweza kufanya chochote kwenye fainali ya leo baina ya DRC Congo. Unafikiri, na kocha alisema, kocha Morocco alisema kwamba Stars hakika wataingia kwa kushambulia. Je, unahisi hiyo approach itatusaidia kama Watanzania tusije tukapigwa kipigo cha aibu?
Wakati mwingine unajua kushambulia kunategemeana na adui yako yuko kwenye ubora gani na ameingia na approach gani. Unaweza ukaingia na lengo la kushambulia, lakini ukakuta yeye ambaye unasema kushambulie akawa na meza mashambulizi yako afu yeye anakushambulia. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nadhani tu hakuna namna, lazima Kongomani tuwaheshimu, kwa sababu Kongomani ni moja ya nchi ambayo imebarikiwa vipaji vikubwa sana. Ukiangalia wachezaji wengi wamesambaa duniani wa Kongomani, na hata ukiangalia timu ambayo iko sasa hivi wakina Oisa ambao wanacheza kule Uingereza kwenye Premier League, ukiangalia wakina Meshack Elia, wakina Bongonda yule kiungo wao mshambuliaji. Kwa hiyo unaona ni timu fulani ambayo ina madhara. Kwa hiyo ukifanya masihala ukaamua kucheza kwa maana kwa kuwa unahitaji ushindi, mimi nadhani ushindi uje kwa mipango, kwa maana kwamba tumeze mashambulizi yao, alafu sisi tuweze kusema kwamba tunaondoka tuende kuwashambulia. Lakini tukisema tufunguke moja kwa moja, mimi nadhani itakuwa ni hatari kubwa sana kwetu. Angalia walicheza na Morocco, moja ya nchi kubwa sana, lakini walitoa game ya kutosha, na pengine wao DRC wangekuwa makini, walikuwa na nafasi ya kushinda. Kwa hiyo nadhani mechi ambayo inawezekana mwalimu alisema hivyo, yes, lakini kutokana na aina ya mechi itakavyokuwa sio rahisi kusema kwamba tunaweza kuwashambulia kubwa kiasi kikubwa sana Congo DRC.
Ipi nafasi ya timu yetu ya taifa sasa?
Ni mechi ambayo mimi binafsi yangu naitoa 50-50 kwa sababu ni hizi surprise za siku mbili ni kama vile zime tupa kwamba bwana, inawezekana kuna kitu kikafanyika, na Wakongomani kutokana na ubora wao na kile ambacho elimu ambayo imepata siku mbili hapa, inawezekana ikawa darasa kwao. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi binafsi yangu bado naiweka 50-50 kwenye mizani, ingawaje ukiangalia kwenye ubora Wakongomani wanawezekana wakawa wako bora kuliko sisi, lakini kimatokeo nadhani mechi ambayo naiweka 50-50.
Neno lako la mwisho labda kwa Watanzania wengi wamekata tamaa kuhusu timu yao ya taifa na wengine wanakwenda mbali zaidi. Wengine wanasema bwana, leo mimi niko Kongo, ingawa ni Watanzania tunawafahamu. Una wito gani kwao?
Hakuna kukata tamaa kwa sababu ukiangalia Algeria alicheza na Mauritania ambao wamepata ushindi wao wa kwanza wa mashindano ya kimataifa ya kwenye AFCON. Kwa hiyo na sisi inawezekana ikawa leo ni nafasi yetu kupata ushindi wetu wa kwanza. Kwa hiyo ukiangalia hivyo hakuna kukata tamaa. Kwa hiyo ni mechi ambayo inawezekana tukaicheza kwenye momentum nzuri tukapata matokeo au hata vile vile ndani ya kiwanja tukawa bora sisi. Lakini mimi nadhani hakuna nafasi ya kukata tamaa kwa sababu nafasi iko mikononi mwetu. Sisi hatuangalii mechi kwamba bwana mechi nyingine kule sijui Morocco wanatoka vipi. Sisi ikitokea tumeshinda tu, nafasi yetu ni kubwa sana kwenda hatua inayofuata.
Asante sana Mnenge, wasalimie Dodoma. Naamini kesho itakuwa ni siku ya furaha kwa Watanzania kama tutakuwa tumeshinda, na iwapo tutakuwa tumepoteza, basi Tanzania kama nchi basi tunayo nafasi ya kuweza kutengeneza tena kwa ajili ya mashindano yajayo kabla ya kuandaa AFCON hapa kwetu Tanzania, tukishirikiana na nchi zingine za Afrika Mashariki, Kenya na Uganda mwaka 2027. Mnenge, asante sana.
Inshallah, shukran sana.
Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, alikuwa ni mchambuzi wetu Athman Mnenge kutokea pale jijini Dodoma. Zaidi sana tumeangazia mechi ya kimataifa ambayo ni fainali kwetu sisi wa Tanzania Kwani hiyo ni do or die. Ni lazima tushinde kama tunataka kuqualify hatua ya 16 bora kwenye AFCON hii ya mwaka 2023. Tunasema 23 kwa sababu mashindano haya yalipaswa kufanyika mwaka jana 2023. Asante kuifuatilia BMTV Tanzania. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter pia.